Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiitia jina lako takatifu. Baba, wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 450 na ni somo la mwisho katika mfululizo wetu, Asili ya Ubinadamu wa Kristo, sehemu ya 5. Fungu la maandiko linapatikana katika Mathayo 5:48 ambapo anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunaendelea na tulipoishia jana. Na ni nani atakayempata pepo mtakatifu au Holy Ghost, Survival of Christ, Roho Mtakatifu, uzima, yani Roho Mtakatifu, lakini huu ulikuwa ni uzima wa Kristo. Sasa baada ya yeye kuwa amekufa milele, anaitwa Holy Ghost, Survivor of Christ, yani ni kama mzimu au mzuka unaobaki baada ya Kristo kuwa amekufa, anaitwa Holy Ghost. Atakayeupata ni nani? Ni mwanadamu. Na ni nani aliyekuwa wa kwanza kupokea mwili na damu yote ya Kristo? Yesu mwenyewe ndiye aliyepokea kwanza na akawa kichwa. Anakuwa kichwa cha mwili mpya wa fumbo au mystical body. Ni nani mwingine atakayepata? Sawa, Roho Mtakatifu anasema nitamwomba Baba naye atawatumia msaidizi mwingine. Anasema nitakuja kwenu. Je, mnaona kwamba kuja kwa Kristo kwa watakatifu wake ni kuja kwa Roho wake kwa watakatifu wake? Na ninaweza kuonesha maandiko zaidi yanayoonyesha kwamba mwili na damu vyote vimefungwa katika Roho. Na inatoka wapi? Kwa Baba. Aliipataje? Kwa sababu Yesu alitoa roho au pepo au mzuka na ikarudi kwa Baba aliyeitoa. Sasa angalia hiyo, inasema kwamba alikuwa na uzima ndani yake, kwamba alikuwa mmoja na Baba siku zote.
Watu wengi wanafikia hitimisho kwamba ninachowaambia hakiwezi kuwa kweli. Ngoja nikuulize, Kristo alipata wapi uzima ndani yake? Kutoka kwa Baba. Unajuaje? Inasema Baba amempa awe na uzima ndani yake, kwa sababu Yesu alisema hivyo. Anasema kama Baba alivyo na uzima ndani yake, vivyo hivyo alimpa mwana awe na uzima ndani yake. Sasa Baba alipompa mwana awe na uzima ndani yake, je, angeupoteza? Hapana. Je, kuna wakati ambapo hakuwa nao? Ndiyo, huko Getsemani kulikuwa na mgawanyiko wa nguvu za Mungu. Inasema alirudisha fimbo ya kifalme au fimbo ya utawala. Inasema alirudisha fimbo ya kifalme, kwa hivyo inamaanisha alipata fimbo yake ya kifalme kutoka kwa Baba, sivyo? Kwa maneno mengine, alikuwa mwana wa kweli wa Mungu, lakini alitoa uhai wake na akatoa ufalme wake. Ninaweza kukusomea hilo. Alimrudishia Baba fimbo ya kifalme au fimbo ya utawala. Nani alipata fimbo hiyo ya kifalme? Early Writings, mwishoni mwa kipindi cha rehema. Ufalme ulitolewa mkononi mwa Yesu na watakatifu. Yaani tunarithi pamoja na Kristo. Ye mwenyewe ni mrithi namba 1. Hapa kuna mwili huu mpya wa fumbo au mystical body tena. Mnasikia? Yaani hapa tuna mystical body, mwili wa fumbo au mwili wa asili. Anasema kwamba hapa kuna mwili huu mpya wa fumbo tena, kichwa na mwili wote ni mmoja. Wao ni wana wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Kubwa kubwa tu. Naam, huo ndio muungano wa ndoa, na hilo hufanyika kabla ya mwisho wa kipindi cha rehema pia. Hilo pia liko katika Early Writings, iko katika aya ile ile ambapo inazungumzia ufalme. Sasa ngoja nisome sehemu moja zaidi hapa. Kwa utii wake mkamilifu amewezesha kila mwanadamu kutii amri zote za Mungu. Shetani alikuwa amedai kwamba haiwezekani kwa mwanadamu kutii amri za Mungu, na kwa nguvu zetu wenyewe ni kweli kwamba hatuwezi kuzitii. Lakini Kristo alikuja katika namna ya mwanadamu, na kwa utii wake mkamilifu alithibitisha kwamba ubinadamu na uungu pamoja vinaweza kutii kila moja ya maagizo ya Mungu. Ndiyo maana Yohana anatuambia hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hapa kuna kuzaliwa kwako upya, hata kwa wale wanaoamini jina lake. Nguvu hii haimo katika wakala wa kibinadamu, ni nguvu ya Mungu. Wakati nafsi inapompokea Kristo, Yohana 14, anapokea nini? Anapompokea Kristo, Roho Mtakatifu na Pepo Mtakatifu au Holy Ghost alikuwa nini? Nafsi ya uzima wa Kristo. Kwa hiyo anapopokea Roho Mtakatifu anapokea nini? Anapokea uzima wa milele wa Kristo uliokuwa ndani yake, ambao aliuachilia damu yake, na akasema, sasa mnakunywa damu yangu. Hamuoni? Anasema yeye alaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ana uzima wa milele, lakini atamfufua siku ya mwisho, ambayo inaonyesha kwamba anazungumzia maisha tofauti na maisha haya ya kimwili, sivyo? Ana uzima wa milele lakini bado analala, lakini anao na atakuwa na uzima ndani yake kama Yesu alivyo na uzima ndani yake. Inasema kwamba huu wa kufa utavaa kutokufa. Na sitakuwa na muda leo wa kuingia katika juzuu ya 5 ya Testimonies for the Church. Ni kifungu kizuri, inachukua kama robo tatu ya saa kuisoma yote, na kwa kasi tunayoendelea na ukuzaji wetu na majadiliano na maswali pengine itachukua zaidi ya saa moja. Kwa hivyo siwezi kuifanya leo. Laiti ningeweza, ningependa kuifuatilia moja kwa moja. Inahusiana moja kwa moja, imo katika sura kuhusu Yoshua na malaika. Njia pekee utakayopoteza uzima wa milele ni kuutoa kama Yesu alivyofanya. Ukitaka kutoa uzima wako wa milele, itabidi utoe. Hata hivyo una fursa hiyo, lakini yeye hata kunyang'anya kamwe na hutauondoa kamwe kwa Kristo kamwe. Shetani alitaka kushiriki au kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hili halikuruhusiwa kwake, bali kwa washindi watakatifu. Inasema kwamba watakaa pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, naam, kama mimi pia nilivyoshinda na kuketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. Watakatifu 144,000. Wakati nafsi inapompokea Kristo, hupokea nguvu ya kuishi maisha ya Kristo. Nami nimekusomea kauli zingine zilizosema nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huleta nguvu ya kuishi maisha ya Kristo. Na Biblia inaeleza hilo ni nini? Ni upendo wa Mungu, nguvu ya kuhamasisha ya upendo wa Mungu. Hiyo ndiyo inayokuwezesha kuishi maisha ya Kristo. Hiyo ndiyo nguvu inayoumba upya sura ya Mungu ndani ya nafsi. Ningeweza kusomea hilo. Hiyo ndiyo nguvu iliyoumba ulimwengu huu, kwa sababu anasema kwamba ni nguvu ile ile iliyoumba ulimwengu huu ambayo itaumba upya sura ya Mungu ndani ya nafsi. Kwa hiyo nguvu iliyoumba ulimwengu huu ni nguvu ya upendo. Je, ninaweza kukuambia kwamba upendo ni nguvu ya sumaku umeme? Nishati ya kihisia inaweza kupimwa katika ubongo. Sasa Mungu ana kiasi kikubwa cha nguvu hiyo na siwezi kuielezea, lakini dutu yote ikiwa ni pamoja na dutu yote hai imeundwa na nguvu hiyo. Ninaweza kuonesha kwa fizikia uwezekano wa hilo kutokea, lakini siwezi kukuonesha jinsi inavyotokea. Lakini vitu vyote katika ulimwengu huu kama tunavyojua vimeundwa na nishati ya sumaku umeme ambayo huangaza kila wakati katika umbo la mawimbi. Na kwa sababu ya mawimbi tofauti ya urefu wa mawimbi, kuna sifa tofauti za nishati, kwa maana ile ile ambayo kwa sababu ya mawimbi ya sauti ya mawimbi tofauti, tuna sifa tofauti za sauti. Tunaweza kutofautisha mpiga fidla kutoka piano inayopiga noti ile ile kwa sababu kuna toni tofauti za juu, michanganyiko tofauti ya urefu wa mawimbi ambayo huipa violini ubora kutoka kwenye zile zinazoipa piano ubora. Kwa maana ile ile, vitu vya nyenzo vilivyoundwa na nishati iliyolenga ya mawimbi maalum, na una chembe hizi zote tofauti ambazo si zaidi ya udhihirisho wa nishati ya ndani na huwa na masafa ya mtetemo yanayozitambua. Naam, kuna mengi hapa ndani. Hiyo ni nuru. Biblia inasema kwamba mwanzoni kulikuwa na nuru. Nuru kama tunavyoiona ni oktava moja tu ya nishati ya sumaku ya umeme, na ni bendi nyembamba sana ya bendi nzima ya nuru. Kuna nuru zaidi isiyoonekana kuliko nuru inayoonekana. Mawimbi yetu ya redio ni mfano mmoja tu wa hizo. Biblia inasema kwamba Mungu ni nuru.
Mungu anahitaji ukamilifu kwa watoto wake. Sheria zake ni nakala ya tabia yake na ni kiwango cha tabia zote, na ametoa njia ambayo tunaweza kuifikia. Niko karibu tu kumaliza. Wakati huo huo, uzoefu wetu ni wa kuendelea. Tunashiriki asili ya kimungu, unaona, na tunapokea nguvu ya kushinda dhambi, lakini uzoefu wetu ni wa kuendelea. Uzoefu unaohusisha pambano na uovu na mapambano dhidi ya majaribu, kutoka tabia kukua kwa nguvu na kukaribia zaidi utimilifu wa kipimo cha kimo cha Kristo. Wakati patakatifu, yani hekalu la mwili, na nilishakwambia kwamba hata mwili una hii frontal lobe na sehemu ya nyuma. Hapa ndiyo patakatifu na huku nyuma ni patakatifu pa patakatifu. Nasema wakati patakatifu, yani hekalu la mwili, hatimaye litasafishwa kupitia kunyunyiziwa damu ya kafara ambayo ni roho ya uzima ya Kristo, ndipo hali ya kutokuwa na dhambi ambayo Adamu aliishi kabla ya uasi wake itarejeshwa. Hekalu la mwili litapewa asili ya kimungu ya Kristo, tabia ya haki ya mwana wa Mungu, na mwelekeo huo wa kibinadamu kuelekea uovu utakuwa umetoweka milele. Upendo wa dhambi utatoweka na mahali pake patakuwa na chuki ya uovu katika namna zake zote. Utaacha dhambi na kufurahia kufanya mapenzi ya Mungu. Ufalme wa mbinguni utakuwa umerejeshwa katika nafsi ya mwanadamu, na utii wa hiari kwa mfalme wa wafalme utakuwa furaha ya kila moyo uliobadilishwa. Upendo wa Mungu utatawala juu. Mungu amekuwa akingoja kwa subira kukamilisha hili kwa miaka mingi, lakini watu wake wameshikilia sanamu zao za kidunia. Tutaendelea kushikamana na sanamu hizi hadi lini? Mimi binafsi nimeazimia moyoni mwangu kuvunja vipande vipande na kutupa kila sanamu maishani mwangu kwa msaada wa Mungu. Je, uko tayari kusimama nami katika hilo? Ni wapumbavu kiasi gani kuchelewesha wokovu wa Bwana? Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunaipenda dunia na tunajipenda zaidi kuliko tunavyompenda Mungu. Tunadharau kafara yake kuu. Je, unaweza kuendelea kufanya hivyo tena? Sitaki kuendelea kumsulubisha Mwokozi wangu upya tena. Je, kwa ajili yake hutasimama nami katika hilo? Katika The Desire of Ages inasema tangu miaka yake ya mwanzo kabisa alikuwa na kusudi moja, aliishi ili kuwabariki wengine. Hiyo ilikuwa sheria ya maisha yake. Aliishi ili kuwabariki wengine. Ni asili yake ya kimungu iliyomfanya hivyo. Na unasema alikuwa na faida. Ndiyo, alifanya hivyo, lakini hakuna faida ambayo sisi hatuwezi kupata. Kupitia kuzaliwa upya aliipata tangu kuzaliwa kwake. Sasa hiyo ndiyo sababu moja kwa nini dhambi zako hazihesabiwi kwako unapoziungama. Je, unaona hilo? Anaweza kukuhesabia haki kama mwenye haki kwa sababu ya ukweli kwamba ulikuwa na asili hiyo ya dhambi mwanzoni ambapo yeye hakuwa nayo. Kwa hivyo Ibilisi hawezi kulalamika ingawa anaenda kulalamika. Nitakusomea kutoka kwenye Testimonies for the Church. Ibilisi analalamika hata hivyo, lakini hana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu tunaweza kuwa washirika wa asili ya kimungu. Ili tuweze kuwa na asili ya kimungu kama Kristo alivyokuwa nayo, na tunaweza pia kuwa na ubinadamu aliokuwa nao. Lakini hatuwezi kuamuru asili ya kimungu, tunaiomba. Biblia inasema ni kiasi gani ulimwengu hauko tayari kutupa hii. Unajua, ikiwa mwana anamwomba baba yake mkate, je, atampa jiwe? Na Yesu alisema vema, je, baba yenu wa mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu zaidi mnapomwomba? Atafanya hivyo, lakini anaifanya kwa kipimo.
Hawajazii yote kwa wakati mmoja. Eti yote uyapate kwa siku moja sio rahisi. Na nimeelezea hili hapo awali. Anawapa kidogo kidogo kwa wakati mnaohitaji, lakini anataka mjenge tabia, na hamwezi kujenga tabia bila upinzani. Yaani hapo ni kukazana. Hatupi Roho Mtakatifu isipokuwa kama anaweza kutuamini. Asija akakupa Roho Mtakatifu kaisha kujidai, anakupa kidogo kidogo. Ndio maana anasema kuna kukua katika nini? Roho. Na hapo tena kuna jambo dogo la kugusa. Ukisema hivyo tu mtu anasema roho, lakini Biblia inasema huwezi kumtumia roho. Roho ndiye anayepaswa kukutumia. Kwa hivyo Mungu anakupa roho. Je, huwezi kumtumia? Biblia inasema huwezi. Lakini sikiliza, lazima usome maandiko haya katika Biblia kwa kioo cha kukuza na kuyachana kwa kisu laini ili kupata kiini cha wazo. Huwezi kumtumia roho, lakini ibariki mioyo yenu. Unaweza kutumia nguvu ambayo roho anakupa. Huwezi kumwamuru roho, ni wasifu, atafanya kile anachoambiwa afanye. Wakati mwingine anaitwa, wakati mwingine anaitwa yeye. Roho ni siri. Siku moja nitazungumzia hilo. Kuna roho saba za Mungu, lakini huwezi kumwamuru roho, huwezi kumtumia roho, lakini roho anapokupa nguvu, Mungu amekupa hiyo kwa maana ile ile aliyompa Kristo uzima ndani yake. Ilikuwa yake kwa ajili ya kuitunza. Ndiyo maana hatatupa hadi atuamini. Sasa unapitia hukumu yako ya upelelezi. Unajaribiwa ili kuona ni umbali gani unaweza kwenda, na atakupeleka mbali kadiri unavyoweza kwenda. Na ikiwa huwezi kwenda zaidi, unaingia kaburini kabla ya rehema kufungwa. Lakini ikiwa unaweza kuendelea hadi ukamilifu, unapita hadi mwisho. Ni rahisi hivyo. Na anaita watakatifu 144,000 ili wafikie ukamilifu. Wengine hawatafikia na sehemu iliyobaki watajazilizwa, lakini hawezi kupitia tabu ya Yakobo mpaka atakapoweza kupata watakatifu 144,000. Watakaofanya hivyo lazima aendelee kuiahirisha. Ameamua kuwa na watakatifu 144,000, na hiyo ni hadithi nyingine, na wote wanapaswa kuwa tayari kwa wakati mmoja. Lakini yeye ndiye anayeratibu na anafanya hivyo. Ushuhuda wetu kwake na imani yetu kwake kwamba atafanya hivyo. Aliweka kiti chake cha enzi juu ya ukamilifu wa watu wake, kwamba kiti cha enzi cha Mungu kinahatarishwa na maamuzi yetu. Kilihatarishwa na uamuzi wa Kristo huko Getsemani, na utaionja. Na usipofanya sahihi, unafanya mambo yale yale aliyofanya. Unajua inasema nini humo? Inasema kwamba alipata mtazamo wa umuhimu wa uamuzi huo. Aliona kile ambacho kingetokea ikiwa angefanya uamuzi mbaya. Ningeweza kuisoma katika The Desire of Ages. Iko hapo katika sura hiyo. Na alipoona hivyo, aliamua kwamba alikuwa akipitia. Inasema kwamba angemwokoa mwanadamu kwa gharama yoyote. Sasa unapoonja uzoefu huo, utagundua kile kitakachomgharimu ikiwa utashindwa. Woni, na nia yako ya kushika amri za Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu si ubinafsi. Tayari una uzima wako wa milele ulioweka kwa ajili ya umilele ni wako. Njia pekee ya kuomba, njia pekee ya kuondoa ni kutoa kwa hiari. Kwa hivyo huna motisha ya kushiriki amri za Mungu ili tu ufike mbinguni.
Mungu angewezaje kuthibitisha kwamba unashika sheria yake kwa nia ya upendo ikiwa hakukupa uzima wa milele bila ya lazima ya kushika sheria? Ndiyo, utalalamika, utasema, lakini ndugu Tula, inasema kwamba sharti la uzima wa milele bado ni lile lile leo kama ilivyokuwa siku zote, utii kamili kwa amri za Mungu. Nami nasema amina, ndivyo ilivyo. Lakini hutii amri za Mungu kikamilifu na ukifa leo hutaingia, sivyo? Sawa? Hapana, sivyo. Unaingiaje? Kupitia haki ya Kristo iliyohesabiwa kwako, ambayo inahesabiwa kwako na utaingia kila wakati kwa msingi huo. Hadi uelewe hilo, huwezi kuelewa jinsi ya kutenda kupitia haki iliyotolewa Kristo, kwa sababu haki iliyotolewa Kristo haiji kwa imani, inakuja kwa upendo. Haki iliyohesabiwa huja kwa imani. Haki iliyotolewa ni kuzishika amri za Mungu kwa upendo, si kwa maslahi binafsi. Unaelewa? Sasa sijui iko wapi, lakini katika roho ya unabii inaweka wazi kabisa kwamba wale wanaopitia wakati wa taabu ya Yakobo baada ya kufungwa kwa rehema wanachunguza mioyo yao ili kuona kama kuna dhambi yoyote iliyobaki hapo, si kwa sababu itawazuia wasiingie mbinguni, bali kwa sababu ingemletea lawama Mwokozi wao. Je, ninaweza kusoma kauli nyingine hapa? Hii imechukuliwa kutoka ukurasa wa 623 wa The Great Controversy. Inasema sasa, kwa maneno mengine, kabla ya kufungwa kwa rehema, sasa wakati kuhani wetu mkuu anafanya upatanisho kwa ajili yetu, tunapaswa kutafuta kuwa wakamilifu katika Kristo. Hata kwa wazo, Mwokozi wetu hawezi kuletwa ili akubali nguvu ya majaribu. Shetani hupata katika mioyo ya wanadamu sehemu fulani ambapo anaweza kupata nafasi. Tamaa fulani ya dhambi huthaminiwa, ambayo kwayo majaribu yake huonesha nguvu zake. Lakini Kristo alitangaza kujihusu. Mkuu wa ulimwengu huu atakuja, wala hana kitu kwangu. Yohana 14:30. Shetani hakuweza kupata chochote katika mwana wa Mungu ambacho kingemwezesha kupata ushindi. Alikuwa ameshika amri za baba yake na kukuwa na dhambi ndani yake ambayo shetani angeweza kutumia kwa faida yake. Hili ndilo sharti ambalo wale wanaotaka wakutwe wakamilifu lazima wasimame wakati wa taabu. Katika The Desire of Ages anatoa kauli kwamba hata katika utoto wake kama angeonyesha kwamba kunaweza kuwa na udhuru wowote wa dhambi, yote yangekuwa yamepotea. Lazima angekuwa na uzoefu hatari sana, na hakujua hata kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu. Wazo la kwanza alikuwa nalo alipokuwa na umri wa miaka 12. Inatuambia hiyo katika The Desire of Ages. Ilikuwa ni ile asili ya kimungu ya upendo na umoja na mapenzi ya baba yake, kwa asili ambayo ilimpeleka kupita. Inasema mahali fulani kwa furaha iliyowekwa mbele yake. Furaha yake ilikuwa kuwaokoa watu wake. Ili kujenga tabia ni lazima uwe na upinzani. Ili Kristo ajenge tabia yake, alikuwa na upinzani. Ndio maana wengine wasema majaribu yamezidi sijui na nini. Majaribu ndiyo njia pekee ya kujenga tabia. Unasoma kile inachosema katika The Desire of Ages kuhusu utoto wake. Kuna kauli nyingine inayosema kwamba hatuwezi kujenga tabia baada ya kufungwa kwa rehema, na haitabadilika baada ya mauti. Tabia yako ni thabiti, ni fixed, imeimarishwa mwishoni mwa rehema. Ikiwa Mungu kwa upendo hatatuweka hapa katika ulimwengu huu wa dhambi kwa sababu tu anataka kututesa, tabia ya dhambi iko ndani yetu. Tukipinga dhambi hiyo, vinginevyo angetupeleka mbinguni sasa ili kukuza tabia kamilifu.
Tabia hiyo ni thabiti milele wakati wa mauti au mwisho wa rehema, ikiwa utaishi muda mrefu hivyo. Unapokufa ndio tayari tabia yako inakuwa iko fixed, au wakati wa rehema unapofungwa, tabia uliyoijenga huwezi kuibadilisha. Sasa ikiwa unataka kuwa kama ulivyo sasa katika milele yote, kaa tu chini kwa mawazo yako na usifanye zaidi. Hapana, kuna siri hapa ambayo hatuwezi kuelewa. Inasema kwamba kama Adamu angebaki mwaminifu, tabia yake ingekuwa imeumbwa kulingana na tabia ya Mungu. Alikuwa na tabia kamilifu alipoumbwa. Hakukuwa na mwelekeo wa dhambi. Hakuwa na tabia alipozaliwa. Unaona, kuna ufafanuzi tena. Alikuwa na tabia, alikuwa na uwezo wa kujenga, alikuwa na seti ya silika. Ndiyo yote yalikuwa mazuri, na kama angefuata silika hizo angejenga tabia, lakini nguvu ya tabia isingekuwa sawa na ile unayojenga kwa upinzani. Unaona, angejenga tabia kwa maana kwamba bado angekuwa akifanya maamuzi kuhusiana na hali zilizotokea katika maisha yake, na hizo zingesajiliwa katika seli zake za ubongo na kuwa aina ya ghala ambapo hifadhi ya maamuzi hayo huhifadhiwa na inakuwa ushawishi wa maamuzi ya baadaye. Na hiyo ndiyo inayoitwa tabia kwa maana pana. Vipi kuhusu wasifu wake? Naam, wasifu ni taswira ya nje au mwonekano, utofauti wa tabia. Inafanana sana. Dada White hutumia tabia na wasifu kwa kubadilishana wakati mwingine, na ni mapenzi ambayo hufanya uamuzi na ni maamuzi yanayounda tabia. Lakini kuna ufafanuzi mwingine wa tabia kwa maana finyu, na ninadhani hii ndiyo maana ambayo Dada White anaitumia anaposema kwamba tabia haibadiliki wakati wa mauti, kwa sababu bado utaendelea kukua milele kama vile Adamu angeendelea kukua. Hivyo kwa maana hiyo ungeendelea kujenga juu ya tabia yako. Lakini imekuwa tofauti kabisa shetani anapotawala. Ndiyo, tunapopinga uovu kuna kitu ambacho tunaweza kukuza. Inadhani kwamba Mungu aliumba jamii ya wanadamu. Sawa, inasema Mungu aliumba jamii ya wanadamu ili kurithi kiti cha enzi cha Mungu. Sasa kauli hiyo iko katika The Great Controversy, iko katika kitabu cha The Great Controversy. Inasema Yesu aliwaomba watu wake si tu Yesu aliwaomba watu wake si tu msamaha kamili na kamili, lakini anaomba kwamba kusudi la Mungu kwa jamii ya wanadamu litekelezwe kama kana kwamba mwanadamu hajawahi kutenda dhambi. Anaomba mwanadamu kushiriki katika utukufu wake na kiti chake cha enzi. Kwa hivyo ilikuwa kusudi lake kabla mwanadamu hajatenda dhambi kwamba ashiriki kiti cha enzi cha Mungu. Hata malaika walikuza tabia, sivyo? Ndiyo, malaika wema walipingana na shetani. Kwa hivyo, kwa maana hiyo walikuza tabia hiyo ya kupinga, na malaika wote walihusika katika pambano hili mbinguni. Kwa hivyo wote hadi hapo wamejenga, na pia tunaambiwa kwamba kwenye sayari zingine zinazokaliwa kuna miti ya uzima. Sasa kama shetani aliruhusiwa kuwajaribu kwenye mti huo, haijaoneshwa, lakini wote wamepata fursa ya kutenda dhambi, na wanapopinga hili, basi hii inajenga tabia. Kwa hivyo walimwengu ambao hawajaanguka wamejenga tabia, malaika wamejenga tabia. Ili wajenge tabia, lazima wawe wamejaribiwa. Upinzani ni wa silka, lakini nguvu ya tabia inayojengwa inalingana na kufunuliwa kwa dhambi, kwa upinzani. Tabia kwa maana finyu inasimama tu kwamba unajikana mwenyewe au una ubinafsi. Tabia ya Mungu ni kujikana mwenyewe, self-renouncing love.
Tabia ya Ibilisi ni ubinafsi. Hiyo ni tabia kwa maana finyu, na hiyo ni tabia ambayo haitabadilika utakapokufa. Wewe ni ama mbinafsi au asiye mbinafsi. Wewe ni kama Mungu au wewe ni kama Ibilisi. Ndugu, jambo nililotaka kuzungumzia kuhusiana hili, Biblia inasema kwamba mwanadamu aliumbwa punde kidogo kuliko malaika, lakini kupitia upinzani dhidi ya dhambi na kwa kushinda kwa damu ya mwana kondoo tutakuwa juu kuliko malaika. Na kauli hiyo inapatikana katika ukurasa wa 163 wa Christ's Object Lessons. Inasema kwa wanadamu wanaokazana kuakisi sura ya Mungu au wanaokazana kushindana, kuna hazina ya mbinguni, ubora wa nguvu ambayo itawaweka juu kuliko hata malaika ambao hajawahi kuanguka. Naona hiyo jamani, kuna mtu atatoka katika sayari hii ataenda kukalia kiti cha Lucifer. Kuna watakaokalia viti vya malaika walioasi. Kwa hivyo, ingawa sisi ni chini kuliko malaika, tutakuwa juu kuliko malaika, yaani vyeo vya juu zaidi. Na pia katika juzuu ya 6 kwenye SDA Bible Commentary utapata kauli kama hiyo kwenye ukurasa 1113. Lakini unaona kwa njia yetu ya ubinafsi ya kuiangalia tunasema, kijana, tutakuwa na nafasi ya juu kuliko malaika. Yesu alisema kwamba ufalme wa mbinguni haufanyi kazi kama falme za ulimwengu huu. Yeye ambaye angekuwa mkuu zaidi lazima awe mtumishi wa wote. Na mimi huwa najaribu kuhisi kwamba ikiwa tutarithi viti vya malaika walioanguka, kuna mtu ataenda kurithi kiti cha Lucifer. Na huyu mtu lazima awe na huruma nyingi, upole mwingi kuwazidi wengine wote. Ni kiasi gani cha huduma? Kina cha kujikana tunapofikia ndicho kinachoamua nafasi yetu mbinguni. Yaani huwezi, sio kwamba utakwenda tu mbinguni. Kina cha kujikana, upendo unaodhihirisha ndio utaamua utakaa kiti gani. We kama ulikuwa mnyenyekevu kupita kiasi, yaani unafanya mapenzi ya Mungu, utakaa kiti cha nani? Cha Lucifer. Ni kinyume kabisa na kile kinachoamua nafasi yetu duniani. Hapa duniani mwenye manguvu, mwizi mkubwa, mfisadi serikalini ndiye wanampigia kura. Ni tofauti na mbinguni. Mnyenyekevu kupita kiasi, mpole kupita kiasi, asiye na ugomvi ndiye anaenda kukaa kiti cha Lucifer. Na wengine wanataka viti vinavyofuata kulingana na matendo yao yalivyokuwa. Mungu atafanya kazi ndani ya muda mfupi na nje katika miaka michache ijayo, ambayo itawatenganisha watu wa Mungu katika kambi mbili. Baadhi watapanda juu na wengine watashuka, na utengano utazingatia roho ya unabii. Mnasikia jamani? Roho ya unabii. Na haya yote yametolewa katika roho ya unabii na katika Biblia. Ni wazi sana. Itakuwa uzoefu wenye uchungu. Tutakuwa na aina kama hiyo ya kitu kilichotokea wakati Yesu alipokuwa duniani. Aina hiyo hiyo ya kitu na mateso yataanza tena, na mateso makali zaidi yatatoka ndani ya kanisa kwanza, na baada ya kufungwa kwa muda wa rehema yatakayotoka nje ya kanisa. Yani we have within na without. Kuna kutoka ndani na kuna kutoka nje, lazima tukabiliane nayo. Lakini kabla ya kufungwa kwa rehema, siku kuu ya kutisha ya Bwana itakuja juu ya watu wake, upanga wake utakuja juu ya watu wake, nao watapimwa na kujaribiwa, na sehemu ya kujaribiwa itakuwa ni hali ya kupanuka kwa ukweli wa Mungu, upanga unaotoka kinywani mwake. Yani ukweli wa Mungu unaopanuka, hasa Godhead, uungu, agano la milele. Wengi watakwazika na hawatasonga mbele pamoja na sisi.
Anawatapika kutoka kinywani mwake watu hawa vuguvugu, na kitu kinachotoka kinywani mwake ni upanga wake, na huo ni neno lake. Watatapika kwa neno la Mungu, na hilo litawajaribu na kuwapima. Ezekieli anaeleza hilo. Naam, nilifikiri tu ningesema maneno hayo machache ili upate kuelewa kiini cha kile tunachofanya. Tunashiriki tu kutoka kwenye neno la Mungu, kutoka kwenye roho ya unabii, mambo yanayojitokeza na baadhi yake yamejulikana kwa miaka mingi, lakini hatujayashiriki kwa sababu watu wa Mungu hawajawa tayari kuyakubali. Akili zinasisimuliwa kote katika dhehebu letu sasa. Yaani sasa hivi kuna kusisimua, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Kwa hiyo mambo yote yatajulikana. Mungu amechukua hatamu mikononi mwake sasa. Kuchukua hatamu maana yake ni zile kamba zinazotumika kuendesha farasi. Anachukua mwenyewe Bwana, anaendesha, anataka iende wapi. Anaweza kumtumia mtu mmoja au wawili. Hakuna shaka kuihusu na ukweli wa Mungu unapanuka na kufunuliwa katika akili za watu tofauti, kila mmoja akipata sehemu hapa na sehemu pale, na yote yataungana kwa wakati unaofaa. Na watakatifu 144,000 wataongozwa katika kweli yote na wataungana, lakini wale ambao hawajitoi kwa Mungu kikamilifu au ambao hawataki kutimiza masharti ya kumwagwa kwa mvua za masika, na wengi wao hawatafanya hivyo. Na ni hali gani ngumu sana. Hawahitaji kupotea mradi imani yao ibaki imara katika Kristo. Lakini wanaweza kudanganywa wale ambao wanashindwa kufuata kadri ukweli unavyopanuka. Alisema nini kuhusu hilo? Anasema kwamba ukweli wa zamani utapoteza nguvu yake muhimu na kuwa umbo lisilo na uhai. Hivyo ndivyo anavyosema. Sura, mtazamo kuhusiana na nuru mpya katika Counsels to Writers and Editors. Ninadhani inafanya hili kuwa wazi sana. Ana kauli nyingi zinazohusiana na ukweli unaoendelea. Inaonekana kwamba hilo limepuuzwa kabisa na watu wetu wengi kwa miaka mingi, na ndiyo maana hatuko katika ufalme bado. Hatujatafuta mwongozo wa Mungu. Tumekuwa kama Waisraeli huko nje jangwani. Miaka 40 tukizunguka zunguka, tumekuwa na zaidi ya miaka 130. Lakini tangu ujumbe wa mwaka 1888 tumekuwa, hiyo ni zaidi ya miaka 130 zaidi. Tangu Dada White alipokufa imekuwa zaidi ya miaka 110. Na ndugu atachukua na Mungu mnasia, na Mungu atachukua hatamu mikononi mwake mwenyewe na kuleta siku kuu na ya kutisha juu yetu. Hapo ndio mwisho wa somo letu ambalo limetuchukua takribani siku 5 juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo. Hitimisho: katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu.
Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism, ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times, Volume 3, kurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 5,000, 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Omega ni nini? Ina madhara gani? Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza kinachoelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, kurasa 700, shilingi 21,000. Na kingine ni Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili, ambapo anaelezea juu ya uungu na nadharia potofu za uungu, shilingi 21,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi shilingi 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia topic yetu, yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti kuna ya shilingi na ya dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini.
Karibuni tena kunako majaliwa kesho ili tuanze somo jingine. Basi naomba tupige magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tunaliitia jina lako takatifu. Utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.